Good, acceptable, perfect. Praise God. You know, Jesus was on the high of the level of perfect. He said, if it's your will, not my will, if it's your will, let it be done. Do not be conformed to this world. Amplified Version. That's the best. So, let me do an introduction. Hey, we have frequently asked question. Kuna watu wanauliza maswali na wanataka wajibiwe. Wacha ni wajibu iwatoke. Praise God. Do not be conformed to this world or this age. Also, there is an age to come, fashioned after and adapted to its external superficial custom, but be transformed or changed by the entire renewal of your mind, by its new idea and its new attitude. How do you renew your mind? Hiyo ndio tutasoma leo. So that you may prove for yourself what is good and acceptable and perfect will of God, even the things which is good and acceptable and perfect. Many Christian tuko tu hiyo level ya good, good. Mungu nipe mume, nipe mume, nipe mume. So umefika mahali umesema asinipe mume, nipe nani? So, nipe nani? So okay, amekupea but amekwambia vile aliwapea king akamwambia okay, nimekupea but haitaenda vizuri na wewe. Nimekupea mume but for 25 years atakuwa anakulima. So you find kwa lakini hiyo si ya Hillside. Naongelea watu wengine wako huko Morocco. So let me answer this frequently asked question. Who is Teacher Frank? Who is Teacher Frank? I'm born again. Christian. In a family of 4 children. I'm the second born. And I believe me not, kwa familia yetu mimi ndio nimeokoka. Pamoja na mama. Na mama ndiye alifanya nikafanya nini? Nikaokoka. In the book of Mark 4, mama alikuwa anatufunza seed time and harvest. Mkulima alitupa mbegu, akaenda kulala. Vile hiyo mbegu ilikuwa inachomoka, yeye hajui. Praise God. And that is what happened to me. I was being conformed by the world, ndio nimeenda nimekuwa Muislamu, but inside there was a seed that was raising. And when the time came for harvest, nitawaambia kwa nini vile nilifika Hillside. Praise God. So, I'm Teacher Frank, family of 4. I've been through a lot, and that is part of it. Hiyo ya nini? Let me tell you, since my dad alikufa nikiwa young, hapo ndio niliona mambo. Unajua kikwetu, a widow hafai own a land. So, mom ikabidi apitie mambo mengi. Ndugu ya baba yangu akasema nao ata own the whole land, atakuwa tu anatuambia enda mlime mahali fulani. Na baba yangu vile alikufa, ilibidi the relative walikopa kila kitu ndio wagharamie hii matanga. Kumbe after hiyo matanga ilikuwa ni mama ndiye alipe kila kitu. So mama alikuwa akilima akifanya nini, akitoa zile gunia tatu, ule mtu amekuja zipeanwe zote zifanye nini. So that made mom akajipata ameenda aanze kupika inaitwa chang'aa. So mimi Teacher Frank nilikuwa nasaidia mama kupika. Tunaenda inapikiwa kwa mto and it's night time, usiku. Sijui kwa nini ndio polisi wasi wapate. Yeah, I believe so. So ilikuwa inapikwa usiku, I am there. Kesho nafaa niende shule, so nalala hapo mama akipika. Kwa nini niko hapo? I'm the guy for testing. Kwa sababu mama hatesti hiyo chang'aa. So ataniamsha, Frank, hebu onja kama iko sawa. Mama, mama hiyo iko sawa. Anaweka kando, anaanza nini nyingine. Kufikia saa 12 amemaliza. Mimi ndio huyo napita nachukua chukua hiyo maji ya nyasi hapo kando ya mto. Nimeenda shule. Hiyo chang'aa ndio breakfast, hakuna lunch, jioni tutakutana na supper kama Mungu anapenda. Praise God. So I've been a lot. I've been through a lot. Are you married? Thankfully, my leader Leader of men ameshataja kwamba I'm married. Yes, I'm married to one wife, a female. Wacha niseme vile revival. Najua siku hizi mambo ni mengi, si ndio? Do you have children? Yes, I have 4 of them. Lakini the fourth one ni ile hajazaliwa. Najua nyinyi mnajua watatu. Ule wa nne ndio nataka azaliwe akuje nifunge hiyo chapter. Now here is the question. How did you end up at Hillside Church? How? Let me tell you my journey. Nilikuwa kwa nyumba, then it's like a force, something came, told me, ulikuwa umeniahidi, and that was God. Aniambia, uliniahidi kwamba you will never leave me. Where are you now, Frank? Hey, said, but hiyo wakati every time off yangu ilikuwa weekend, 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 weekend. I was asking, sasa hii weekend naifanyia nini? Napenda kucheza draft. Let me go and play draft hapo. Nacheza. Nikicheza hiyo draft ni kama ndio akili nakuwa congested, inabidi nirudi kwa nyumba ipumzike. Nashindwa what's happening to me. So nikaambia Mungu, okay, next Sunday natafuta kanisa. Sunday ndio nikachomoka one on one, nikazunguka hivyo, nikapata church hapa inaitwa Deliverance Church. Nikaingia hapo nikaanza kushiriki day 1, day 2. Now the problem with that church is wakaahidi vile media wanaahidi hapa, there is a evening prayer, there is morning prayer. So nikasema hizi vitu zote nataka niingie full force. Asubuhi ndio nimefika hapo saa 11:30, mlango haijafunguliwa. Ikafika saa 12, saa 1 hiyo mlango haijafunguliwa. Okay, wacha ndarudi jioni. Walisema pia jioni watakuwa. Jioni nikakuja, vile mlango imefungwa. Mimi nikapiga hapa magoti nikaambia Mungu, sasa we unaona tu. Unaona tu. Wacha niweke Sunday peke yake. Sunday hiyo wakati rallies zilikuwa nyingi, political rallies. So huyo bishop alikuwa sio bishop, ni pastor. Alikuwa akienda hapo mbele, the first thing ata mention, wacha tuombee Raila amepotea. Renza, ai, nikashindwa. Is it about Raila? See, hey, I'm lacking behind in Christianity. So nijaribu kunifunza mambo ni huyo wa Raila achana nayo. So I gave up. Rafiki mwingine akanikujia akaniambia, hey, kuja kwa church. Kwenda hivi. Kwanza nikadelay kama saa 5, saa 6 bado nafuka. We kuja. Hii church nikashindwa, hii church ya saa 6 ni gani? So okay, wacha niende. Kuenda inaitwa Holiness and Repentance. Hey. Those guys in worshiping, they are good. Eh? They worship very slowly. Wakachukua namba yangu. But moyo wangu haikuwa pamoja na I just felt no. Hata kama nimepeana namba hapa mahali, me I'm not feeling it, because preaching waliweka hapo TV. Look at the man of God, the mighty, mighty. Nikadhani it's Jesus. Wakileta, kumbe the man of God is there. Now nikaambia Mungu, let me go back to the draft. Wewe unichagulie kanisa. Little did I know Amadi was there.
First Sunday, second Sunday, nakumbuka nikikuja hapa mabati ndio ilikuwa peke yake. So sio kitambo sana. Hata bishop alikuwa anaongelea membership. Ingia membership, I remember those time na viti zilikuwa very fun. Ndio COVID ilikuwa imeisha. The moment tu COVID ilikuwa sasa wameallow watu warudi kanisa, hapo ndio nilikuwa nimeongea na Mungu, nimesema now I'm going back to church. Na hapo ndio nilikuja na my heart has never left Hillside Church. Praise God. Why did you become a Sunday school teacher? Let me tell you, it's not easy. Mom always says, kwa ministry, ile kitu umependa, hiyo sio yako. Lakini ile una feel like you are forced into it, that is it. Now, kwa Sunday school, I was forced. Kwa dream, nimelala, then I'm dreaming, kuna missionary amekuja, a lady. Nikauliza, what's happening? There's a crowd there. Wakaniambia there's a missionary. Kwenda kuangalia, huyo mtu niliona alikuwa ni Teacher Patricia. Wengi hawajui Teacher Patricia. Teacher Faith, mama anajua Teacher Patricia. Ndio nilimuona as a missionary. Akaacha watu wengine akakuja kuongea na mimi. Akaniambia, unatakaje? Nikamwambia, nataka kufunza Sunday school. La sijui hata sipendi watoto, sijui. Akaniambia, no, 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 no. Kuja, kuja. Let me tell you one thing. Nikaamka, nikaambia Mungu no, no, no. Nikapiga magoti nikasema mimi no Sunday school. Hiyo ndio ilikuwa maombi yangu kukataa. Nikakuja kanisa, bishop ana preach. I'm not, sisikii kitu chochote bishop ana preach. Najaribu kuconcentrate like nini environment imechange. The second Sunday the same. So that second Sunday nikaamua wacha niende Sunday school niangalie tu kukaje. Kwenda Sunday school nikapata Teacher Faith anafunza. Hiyo yote yenye alifunza I can remember it up to now. Nikashindwa, ai, na huko juu nimeshindwa kushika na hapa nimeshika. No. The following Sunday nikaenda nikapata kuna teacher anaitwa Marcela. Pia akafunza nikaielewa kabisa. Alafu to make the matter worse wanasema let's welcome the new teacher. I have not even introduced myself. So nikarudi tena nikaambia Mungu, okay, mimi shida sipendi watoto. Na hata sijui kuwafunza, nitafanya aje? Kumbe hiyo time sijui mama alikuwa ameanzisha, kuna kitu ilikuwa inataka kuanzisha kufunza walimu wa Sunday school. The moment tu I'm thinking of it, hiyo kitu ikapick, tukaanza. Na in dream also, kwa dream kuna mwalimu alikuwa anakuja ananifunza. I remember there's a topic alinifunza about forgiveness. Nikasema now Mungu, if you'll give me a chance nitafunza watoto. Kukuja Teacher Faith akasema, okay teacher, can you teach the children today? And we are mixing them. Nikasema wow, let me preach. And I preached na I remember paka saa hii. Praise God. Sitaki nipoteze time sana. What has been your experience as a fellowship teacher? Fellowship, okay. Fellowship, hey, as a leader, leader tena sio rahisi. Unaambia mama, hey, si ukuje fellowship. Ah, teacher enda tu na kufuata. Mnafika, mnaanza, mna worship, mnafanya kila kitu, unafunzwa, unamaliza. Unarudi, huyo mama ako tu hapo penye amekaa. Au kukuja, nilishikwa na mambo mengi lakini I will come next time. So those are the challenges as a leader. Unashindwa huyu mtu utamfanya aje? Huwezi mripoti kwa mama, itaanza kukaa ni kama so unajaribu unaanza kumpreachia lakini anakuangalia tu hivi. Anasema maliza alafu we. What is your, or describe your relationship with your spiritual parents? It is excellent, let me tell you. Kitambo nilikuwa na feel ni kama niko mbali, na hizo ndio vitu nilikuwa nataka nilete niseme, mimi hata wale spiritual parents hawa nini niende. But the spirit told me, is it wewe na hao ama ni wewe na mimi? Kuwa na mimi, hao watakuja baadaye. With time hivyo tu, hivyo hata sijui, nimejipata tu kwa mbele hata sijui. Mpaka natamani hapana, wacha nimekuja mbele sana.
Wacha nirudi nyuma. Describe your first day at Hillside. Hiyo tuachane nayo kwanza. My life at Hillside Church. There's a transformation spiritually and physically. I've gained some knowledge. Revival. Mom and Dad, thank you for the revival. My first revival I can remember. Wametangaza hapa na nimesema okay, hii kanisa naona iko na kaukweli, wacha niende revival nione kama itakuwa. Kukuja alikuwa sijui anaitwa Bishop Papito ama anaitwa Reverend Papito. Bishop ya yeye ndiye alikuwa na nini anaongea. I can remember even the message. Praise God. Those are my experience. Even my first time, na remember mama akisimama hapa. Na hiyo kitu nikienda nyumbani hiyo ndio natumiaka mpaka watu wanadhani huyu jamaa ni preacher. Kumbe I don't have a word, I'm just using her word. Nasimama na let's open 2 Corinthians 15 from and the Spirit of the Lord came to Azariah son of Oded, and he went to Asa the king and akasema, listen Asa and you Judah and Benjamin, when you seek the Lord mtampata, the Lord is with you kama mtamtafuta. It was something like that. I remember si ati alipreach, alikuwa tu anataka kukaribisha bishop, but akaongea hiyo word and I captured that word. Nikakuwa na mimi all the time. Praise the Lord. Let's go to our topic of the day. Spiritual discipline. Praise the Lord. You know, kuna watu hapa labda wanaenda gym. You are doing physical, but have you ever asked yourself about spiritual? Kwa revival wanasema all the time, this life is spiritual. Wewe unakataa. Let me remind you, you are a body living, you are a spirit living in a body. Secondly, maisha ni kupigana. Nani? The moment mtoto amezaliwa, vita imeanza. But Galatians 5:17 in Amplified Version, life is a battle. Praise God. Wacha tuseme, I'm just laying a foundation, then niingie kwa hizo the types of the disciplines. For the desire of flesh are opposed to the Holy Spirit, and the desires of the Spirit are opposed to the flesh. That is the battle now. The Spirit and the flesh. That is the first and the main battle. Battle sio wewe na shetani kwanza. Battle ni wewe na mwili yako. For these are antagonistic to each other, continually withstanding and in conflict with each other, so that you are not free, but are prevented from doing what you desire to do. Praise God. That is the main and the major battle that we Christians are going through, and many are not aware of it. Praise God. You cannot, listen, through this spiritual discipline, you will find that you are growing. Praise God. It's like you are maturing. Do you know, when you are born again, you need to grow. But many people, ukiwaangalia tu hivi, you know, hao bado ni watoto. That's why Paul anaambia the Corinthians, nakuja lakini nawazungumzia kama watoto. I cannot, siwezi waongea kama watu wakubwa. Praise God. You cannot stand here and say, I was born again in 1977. Ati sasa tuone, you are very old in being born again. When someone sees you in spirit, anaweza ona bado unavaa diapers. Praise God. Because they are Christians. Ndugu my leader alituambia kwamba as a Christian usikuwa unasimama na unasema wewe unijuangi mimi nikikasirika, yet you are a Christian. Ukikasirika, so what? Utapiga watu. Which picture are you showing as a Christian? Praise God. So we need to mature as a Christians. First Corinthians, na leo nitawapea verses after verses. So be ready to, hata nilikuwa nimesahau, I'm a teacher, nilibeba hizi vitabu.
Naona zimeandikwa nani? Teacher Frank. Na kuna moja imesahaulika. Hiyo ndio iko na the main topic, lakini haitasumbua kama laptop ikikosa, tuko na hii hapa. Praise God. 1 Corinthians no 13:11. 1 Corinthians 13:11. It says, when I was a child, I talked like a child. I thought like a, nilifikiria kama mtoto. I reasoned like a child. Now that I have become a man. Si ati anaongelea physical, hapana. Now I am done with childish ways and I have put them. Praise God. When you become a man, vitu za utoto zina, unajua mtoto anakimbianga all the time. Mom, amenichapa. Mom, wewe kuwa mtu mkubwa. Then una find kumbe sifai kila kitu naenda kuambia mom. Sio kila kitu naenda kuambiana. Praise God. Christians, we need to mature. Praise the living Father. The enemy wants us to live carelessly and on regrets. Stop the life of trials and error, that is carelessness, and copying others. Praise God. How God alitudesign, si ati vile mimi Teacher Frank, vile umeona Teacher Frank amekuwa Sunday school. Sasa vile Teacher Frank naona alikuwa Sunday school, sasa amebarikiwa na nyumba. I think that's the way. Pia mimi nilikuwa Sunday school, pia Mungu atanibariki na nyumba. No. No, no, no. That is not a, that's a careless living. You need to know your will. Praise God. Your will is not my will. Your way is not my ways. God designed ways and destinies according to his own ways. You need to pray to him for guidance. Praise the living Father. Spiritual growth is to will the will of the Father. Not the will of your dad and your mom, but the will of the Father. You need to always ask God, show me why am I going through this? What is, sio tunamuuliza kwa nini napitia hii? No. Muulize ni nini nitapitia hii, ni nini inanifunza, ndio nijue what is your will. Is to be like Christ. Spiritual discipline helps us to be Christ-like. Bwana Yesu asifiwe. That's why Christians need to truly transform and not to merely camouflage like chameleons. You don't come to camouflage here. Praise God. Ukikuja church, you are humble. Humble than, wanasema holier than thou. But the moment you step outside the gate, you are a different person. What if I visit your working place? What if mom and dad wanakutembelea hapo mahali pako kwa kazi? How will it be described? Nilikuwa kwa kazi, nakumbuka nilikuwa kwa kazi, mtu mwingine akapigiwa, Bwana Yesu asifiwe. Na ameweka loudspeaker, wengine wakasema, we, watu wamekusalimia Bwana Yesu asifiwe. Ina depict nini? Inaonyesha matendo yake hayataendana na hiyo salamu. Hata kujibu pia niliona. Asifiwe, asifiwe. Praise the living God. Don't camouflage like a chameleon. Be transformed. And let me tell you, that's the reason you are at Hillside. Unajua wewe unaonanga tu ati transformation. Just read it as a word. Me, I don't. Me, I want to be transformed. When I miss a revival, I always regret. Nakumbuka ingine ilifanyika and I was home. Nikaambia mom, even if I'm watching online, no, I just want to be there and listen to this message. The message is so powerful when you are listening it directly. Praise the living God. Na sisemi watu wa online kwamba you will not get it. Colossians chapter 3 and verse 5 in Amplified Version. What do we need to do always? So, kill.
That's didn't deprive of power. The evil desire lurking in your members, those animal impulses and all that is earthly in you that is employed in sin. Sexual vice, impurity, sensual appetite, unholy desires, and all greed of confession, for that is idolatry, the defying of the self and the other created things instead of God. Praise the living God. Try, kila time jaribu ku kill your flesh, put it to death, and it's an advantage. Praise the living God. We need to grow spiritually. Six packs. Grow paka ukuwe na six packs. Pia spiritually tuko na six packs. Unajua hivyo? That's why Paul anaongea in 1 Timothy chapter 4 and verse 8. Kuna kitu anasema, give me a Message. Nilisoma, kwa nini naenda Message Amplified, watu wanashangaa. That thing nilisomea hapa from mom. Nilikuwa nashindwa, give me an Amplified, nashindwa, ai, kwani Amplified what is it? So nikiwa kwa kazi kuna nilisoma Bible na nikaona I'm not understanding it. Then pale kando ikaniambia kuna a new version, I can install it. Nika install. Nika change into versions na nikapata, hey, I'm understanding this thing. Kwanza kwa Amplified nikapata it's explaining. From there sijai kuwa na nini moja, version moja. Nikitoka hii the same tu narudi kwa hii ingine, the same narudi kwa hii ingine. 1 Timothy chapter 4 and verse 8. Physical training gives you gain, but spiritual training is more. Praise the living God. Kuna mtu anaitwa Cristiano Ronaldo. Najua ni wengi hamjui hapa. Eh? Christians, we are lacking behind spiritually. Praise the living God. And that's the reason as to why I remember nikiwa hapa, mom, Pastor Sally akatoa ushuhuda. Alikuwa anaongelea kuna mtu was about to miss ndege. But in believing, akaput so trust, and finally huyo mtu akapata ndege akaenda. Hata mtu ali give up. So faith ni mama ndiye alikuwa amebaki nayo. Nikakuja hapa, tulikuwa tumefungua. Hata Teacher Morina alikuwa tukiongea hapa, Teacher Morina akisema how she has lost weight. Na mimi nikasema I want hii faith yenye mama ako nayo hata mimi nikuwe nayo, kwa sababu kwa hii life without faith ni ngumu kuishi. You be just be conformed by the patterns of the world. Praise God. Praise the living God. Kwenda kulala, in my dream nikaona I'm visiting my father. Kitu kama the army. Alikuwa amevaa white, but wale wengine wamevaa tu jungle kama, but hao watu walikuwa na six packs. Alafu mi kufika hapo wakanichukua hivi na mkono mmoja. Nikamkataza, nikamwambia no, put me down. Wacha kunibeba hivyo, ndaambia baba yangu. Baba yangu akacheka tu. Nikaamka nikaambia Mungu, what's the meaning of this? Akanionyesha that is your faith, how small it is. But if you grow your faith, utakuwa kama hao. Praise God. Na nikasema I will transform myself to that pattern. No, to transform, not to conform. Praise the living God. God is more interested in our growth than comfort. You are praying to be comfort. Nipe mke. Anakupea. Akikukasirisha hivi kidogo, teke, hebu rudi kwenyu. Is that the way really? Praise the living God. We brethren need to grow. A mature believer obeys God without knowing the outcome. That is a quote from Pastor Sally. Let me repeat it. Hamjaelewa. A mature believer obeys God without knowing the outcome. And that day, that preaching was powerful, ma'am. Thank you. How you gave a story, it related mpaka nikasema, ai. Sometimes unataka kuenda hivi Mungu amesema, but hata wife yako atakwambia no, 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 hapana, hata Mungu amezidi. Amezidi sana. You may find unakubaliana na yeye.
Praise the living God. But a mature believer will obey na angalie the outcome. We Christ, nini? In flesh utaangalia what is the outcome. Vile unanipeleka Jamhuri kwa hall, na tuache hii kanisa yote hivi, ati tuache hii kanisa tuende Jamhuri. God, is it you are talking ama the enemy anajaribu kuingia hapo katikati kutuzungumzia? Praise the living God. All the time, let's learn to discipline our body. That is in 1 Corinthians 9:27. 1 Corinthians 9:27. Disciplining your body. 27. 1 Corinthians 9:27. But like boxer, I buffet my body, handle it roughly, discipline it by hardship, and subdue it, for fear that after proclaiming to others the gospel and the things pertaining to it, I myself should become unfit, not stand the test, be unapproved and rejected as a counterfeit. We toka. Umewahubiria ukweli kwamba they should grow, lakini wewe Frank bado ni mtoto. You are a counterfeit. Like a boxer. Praise the living God. And I said, this life is battle. The good thing is we stand on the side of victory. Secondly, God will never allow you uingie kwa boxing yenye haiendani na level yako. Unajua, let me tell you something about the boxing. Kuna the boxing wanaita leatherweight, ama wale kuna kg wanakupima, huwezi enda kupigana na mtu wa 150 na wewe uko 56. Akikuweka ngumi utaona blackout. So wanakupea ule wa level yako alafu mlimane. That's how God works. Okay, wewe umecheza, I've manufactured Frank na hii ndio level yake, wacha nimlete mpigane. Anajua utawin na ameshakufungulia njia. There's a way out on how to win that. Praise the living God. So these are the principles on to use, how to use to discipline yourself spiritually. The principle is, nimeiweka kwamba birth sio birth ya kuzaa. Unajua hii Kiluhya yangu naye itasumbua. So kama njia. Number, eh? Path. Praise the living God. Number 1, P stands for priority. Prioritize what you need to grow in. Mimi nilisema I'm not a prayer. Let me prioritize prayer. Nikaeka, I will be praying even 3 minutes. That start is so small, but imenisaidia. Praise the living God. Unajua, nilipokuja hii church wakatangaza kwa media. Na it enticed me, ilinivuta sana. Come and soak your life in prayer. Hey. Nikasema, why me, I want to soak my life in prayer. Praise the living God. That Friday, I came. Little did I know, inaenda paka saa 6. Mimi nimeanza. Baba, katika jina la Yesu. Angalia time. Saa 2:30. Time inaenda mzuri. Haya, asante Mungu. Saa 6:32. Kwani imeanza kwenda na ilifika saa 3, I'm so tired. Nikakuwa mimi ndio kulundu sasa hapa. Praise the living God. Sasa nikaanza kuuliza itaisha saa ngapi? I've done a very big mistake. Kufika saa 6 hivi, hata naenda kwa nyumba. Hata wife ananifungulia mimi hata sitaki. Sitaki. I'm tired. Praise the living God. You people are not reminding me to take my water. Naweza toka hapa kama bado iko. So, A, admit. Admit that you cannot do it on your own. Let me tell you, no one can discipline him or herself alone. Hawezi. You cannot. T stands for turn to God for help.
Now you cannot do it alone. Then what next? Turn to God. Father, you said that you'll send a helper, the Holy Spirit. Mtume me, I want to read the Bible, I want to pray. Praise the living God. Then H stands for habitualize. Make it a habit. Usidhani kwamba huyu athlete ati alitoka tu kwa nyumba ati Eliud Kipchoge sasa wacha niende nishinde. No. Alishinda kwanza huko kwao at secret, ndiye akakuja sasa kushinda the world. Praise the living God. Habitualize, then do it in the secret. Praise the living God. In Matthew chapter 6, hii hata media hata using'ang'ane na hao watu, usiwapee vitabu zote, wengine waenda wajisomee. In Matthew chapter 6, kuna the three secrets Mungu anapeana. Me, I call them the roots. They are like the roots. Kwa nini? Kwa sababu anakwambia these things don't do it in open. Do it in the secret, then you will see the fruit. Praise the living God. You don't know what kind of mineral a root brings to the tree. But when you eat the fruit, you will understand. Praise the living Father. So, habitualize, make it a practice always. Hata ukienda kwa gym, kama uko na instructor, you don't go once. Atakwambia, hey, nani, kesho at the same time, come. Na hamtaanza na kulift at 100 kg, hapana. Atakuangalia akwambie wewe, let's begin with 25. You can do it. Uende, uende. Hiyo 25 ulienda mara 5, ukaenda mara 10, umefika mara 20, amekwambia now let's improve. Tuingie 50. Ah, 50 sitaweza, no. Nitakuwa hapo nitakusaidia. That's like the Holy Spirit anasaidia. Unapata you are lifting the 50. Then with time, unapata you are lifting 150 kgs on your own. Praise the living Father. That's how you discipline yourself spiritually. Successful people do consistently ama regularly what normal people do occasionally. That's not my quote. It's a quote from Craig Groeschel. Praise the living Father. Successful people do consistently ama regularly what normal people do occasionally. Normal people, wewe ukikuja hapa uombe mpaka saa 6. Hey, nilio utakuwa kama vile bishop anasemanga kuku kama imetaga mayai. Wa, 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 wa. But kuna mwingine hiyo 6 hours umemlimit kwake, that's a consistent, hiyo ni kitu anafanyanga regularly. Anaenda even nini more than those hours zenye wewe umestruggle kufikisha, nao unaambia wengine, unajua Friday tulikuwa hapa, wewe kukua, tuliomba sana, we prayed 6 hours. Praise the living God. You don't need to do that. So let's dive into our first discipline. What is that? There are so many disciplines, by the way. I just chose a few. The first one is about prayer discipline. How is your prayer life as a Christian? Kuna huyu mwandishi anaitwa Apostle who? Okay, I just forgot. Anasema when a Christian wakes up na haombi na anaenda kufungua duka yake, aanze biashara, anamcategorize as a same person mwenye ameamka uchi na ameenda anatembea kwa njia nako tu sawa. Huyo mtu na mwendazimu is all the same, naked and can be attacked easily. Praise God. That's how it happens spiritually. In spirit, praying is like breathing. That's why Paul says, don't cease. You see, don't cease to pray. Pray occasionally. Pray regularly. Make it consistent. Don't, no, not occasionally. Consistent. Regularly. Praise the living God. Develop the habit of prayer. Have a persistent prayer life. I know hautaenda 1 hour, hautaenda 6 hours. No. Do it like me. Nilisema, let me do it in 3 minutes. Then I found nafikisha 5. Then I found naweza enda 20, 30. Nikiwa tu peke yangu.
Although nilikuja haraka nikajaribu hapa ya 6, ningeenda pole pole. But right now hiyo ya 6 tunaweza endana. Najua simalizi, nachokea kwa njia, but nikiwa kama nini last Friday, let me not brag about it. Last Friday tukiwa na, mimi namuita Kulundu lakini anaitwa Barasa. Si ati anafanya vile nani anafanya ati kuchoka. Barasa can motivate you to pray. Anaomba shaka taraka baba baba re te te se ska. Paka unaanza, mimi naenda na huyo re takapa re ke. Nikapata time was, yani time ilikuwa naenda tu saa 2. Saa 4 saa 4. All of a sudden naona Pastor Ruth amesimama hapa. Kuangalia hivi, it's already saa 6. Nikajiuliza, how easy was it? But I remember I had prayed pale kwa kona, nikaambia Mungu, please, hapa huwa na struggle sana, send a Holy Spirit to help me. Na hiyo siku there was fluency in my prayer life. I'm not bragging about it. Praise God. Why do men pray? Men of God pray because Jesus also prayed. Hata sitaki kwa nini? Sitaki ati niwafungulie chapter. Andika tu Mark chapter 1 verse 35. Utaona hapo Jesus anaamka mapema. Anaenda kufanya nini? Anaenda morning devotion saa 10. Anakuta hapo Lois ameshaanza na nusu. Praise God. Ama dada hapo, we bado unalala? We bado unalala. Luke 6:12 night vigil. Anaomba, yeye anapitisha saa 6. Teacher Frank hapa akikuja anaanguka. I'm just najaribu kuonyesha brothers, let's transform. This spiritual discipline will transform us. Begin small. Hata mtoto amki tunaanza kutembea, no, ataanguka. But huyo mtoto hiyo kuanguka haitamfanya kwamba ati asitembee, ati nilianguka mara ya kwanza, no. Anaamkanga tena, hata atatumia kitu kama meza. But finally 1 month, 2 month, utashtuka, huyu mtoto huyu ndiye anakimbia hivi. Yo, that thing happens spiritually also. Una quicken your spirit because tumesema kwamba the flesh inapinga your spirit ifanye hizo vitu. Now unafanya spirit ina grow in a way that inaweza control the flesh. Praise the living God. Come at Hillside Church and soak your life in prayer. Kwa nini niliandika hiyo? Praying is like breathing. You should not cease. Prayer is an investment. There will come a time you will not pray. You will not pray. Wachana na ile yenye ili happen huko Westgate. Wale watu wamemaliza kuua watu, now they are praying. Wale wenzangu wale. They are praying. They are so easy. But you will find kwamba uko kwa circumstance there where now you are not praying. Hata unaambia tu Mungu, kama uko jitokeze. Me I'm not praying. Hapa siombi. That's where now your prayer will follow and cover you up. Hapa mjasema amen, lakini sawa tu. Prayer inakutoa pride. Wacha nikwambie. Ubaya wewe hujui uko na pride. You know, when you kama uombi, unaambia Mungu, I can do it on my own. I can wake up, open my shop, command customers to come. Not knowing there are people using altars to command customers. Wewe unaenda hapo with pride. But prayer can humble you. You come to a level where now you are humbled. You are depending on who? On God. Praise the living Father. Prayer does not change things. Prayer does change things. All kind of things. But the most important thing it does, it changes you. Praise the living Father. Prayer, the major thing is it changes you. It transforms you. Nilisahau kuambia nitawafunza kama vile nafunzanga Sunday school. Time, what's my time? Nikifunza Sunday school huwa na wapea time wana stretch. Tunamalizia after conclusion. Tunacheza michezo.
Wanakimbia huku na huku, huku na huku. So, siniilete tu hapa tafadhali, tuendelee nayo. Please do not give up. As a Christian, do not give up to unanswered prayers. Ati kwa sababu haikujibiwa, huyu Mungu ni kama hayuko. No. Jesus says, when I come back, will I find faith? Why? Because you are not persistent. Your faith imeisha because of unanswered prayer. That's why Romans 12:2 inaongelea the good, the acceptable, and the perfect will of God. Praise God. Mtoto mdogo akiuliza Mungu, Mungu nataka, na I want a wife. Do you think God atampea? That's not the right time. Sasa ati I give up on God because that prayer has not been answered. That prayer has been answered, but not at that time. Praise God. Persistent prayer is not forcing God to listen to you. It is helping you to listen to God. The Bible says, seek and keep on seeking. Knock and keep on. Thank you. The best prayer is when you are returning God's words back to him. Pastor Sali hapa aliongelea kwa walking in obedience. Fika mahali, okay, begin small. Fika mahali, anza kuquote the Bible now. Ongezea hiyo. That's God's word. Na Mungu akiipata anasema neno lake halitaanguka bure mpaka litimize. Praise God. Neno lake ni kama mvua. So, when you are saying, no weapon formed against me shall prosper, you are declaring the words of God, not your word. Praise God. What prayer consists of? The first one, adoration. Hey, don't begin a prayer. Hey, Baba, si nilikwambia unipe pesa. Kwani are you related? Unamwongelesha ni kama unaongelesha mama yako huko nyumbani. Praise God. Adoration, acknowledge God first. This is praising God for his love and goodness. It's by God's mercy that you are alive, you are praying to him. Huyo ni Jeremiah anasema. Praise God. So, hata president ukitaka kitu mzuri, uanze, hey, Mr. William Ruto, hebu bwana nipe hapo milioni 1, no. Unajua hii serikali inaenda vizuri. Yaani you begin with sweet words. Msifu, wewe ni pekee. Next year, next election, wewe. Then hata Moi alikuwa anafanya hivyo, that's why alikuwa anapeana mashamba. Mtu ati nani alikomposi wimbo? Moi baba, Moi baba, wewe ndiye mwa. Nani alikomposi wimbo? Ni mimi. Waneka, mpe, mpe. That's how people walikuwa wanapata nini. So mbona wewe unataka kuja kwa Mungu? Hata Mungu anauliza. Hao watu wenyu, your leaders, wakipewa, wakisema tuletee ng'ombe, utatafuta ile mzuri umpelekee. But kwa nini nyinyi mnaniletea mimi zenye zimefanya nini? Zimelema. Peleka kwa Mungu maombi yenye inatosha. Begin with adoration. Praise the Lord. Secondly, confess. You are a sinner. Wachana na Salim hapa. Salim alikuwa amepotezwa tu. And you are born a sinner. Praise the living God. As long as you are born from the seed of man. That's why Jesus was born from the seed of a woman. Admit that you are a sinner to God and ask for forgiveness. Praise the living Father. Then thanksgiving. Hapa ndio Mkristo anakuanga na ugumu. Kwanza ule amepitia shida, atiambie Mungu thank you. Hi. Thanksgiving, be grateful for what God has given you. Unaweza kuwa unapitia shida na uko kwa nyumba unalala. Na kuna mwingine anamsifu Mungu na hana nyumba. You are complaining. It's in, sijui in the book of Corinthians what 10:10, sijui in second ama first inasema, and they complained and he gave them to the devourer. Praise the living Father. You know, verses are zinanipotea. Then supplication. Supplication means asking God for specific needs. Sasa unaanza kwenda to your needs, Specifically. Praise the living Father. Intercession, asking God help on behalf of others. Usikuwe tu unajipenda. Let me tell you one thing. Usikuwe unajipenda na kujipenda yako ni pesa, kwamba ukiomba Mungu nataka pesa umemalizia hapo. Na kuna jirani anapitia, anahitaji paka maombi yako. Have you ever prayed for your neighbor? Have you ever prayed for your fellowship member ama mwenzako hapa hapa kanisa ukamtaja tu jina? Vile niliingia Sunday school niliambiwa kwamba you will be praying, wao unasomesha level 2, si ndio? You will be praying for level 2. Shika watoto wako majina, utakuwa ukiomba, you name them by name. Unawataja ukiomba, unawataja. Na nikapata through that, nikiwataja hata ndio maombi yangu inakuwa mrefu. Naomba, hey, nani saidia huyu? Hey, nikiwataja kama ni 20, I matured in it. Praise the living God. Petition, asking God help for own need. So supplication is for many, petition for oneself. That's why Daniel was doing more of a supplication, the prophet Daniel. So how, where, when should we talk to God? Hiyo ndo jijibie, please. How do you talk to God? When? Wewe unataka, Bishop anasemanga they will not, hakutakuja time ati utangoja ufike kwa nyumba ndio uombe. No. Never. Learn to pray hata ukiwa kwa gari. Na usipigie watu kelele. Nilikuwa na shangazi yangu huko Naivasha, alikuwa anaomba sana. Ikifika tu saa 6 ameweka alarm. Pa! Frank ako wapi? Nani amkeni? Kwa plot. Ameanza na nguvu. Raka baba baba. Sasa jirani all the time they were complaining. Can she give us a peace of mind? Ndio tumetoka kazi ya saa 6, we need to sleep. Rawa, yeah. You can pray in secret, si ndio? You can pray in secret and God can answer prayers. Praise the living God. How, where, and when should we talk? So, let's go to the second one. Bible intake and meditation discipline. The Bible. Wangapi wanasoma Biblia hapa? Wengine wanangoja bishop akuje. Uzuri mmepata bishop anawasomea, like hata anataka kwenda the whole chapter. So you know, mimi I remember one time nilienda nyumbani, mom challenged me. Na sikutaka nijue ameni challenge. Aliniambia nilikuwa nimemhubiria kitu hapa, word so powerful. Akasema, yeah Frank, that's so powerful. It's like Jephthah. This man aliahidi Mungu, when I win, nikirudi kitu cha kwanza kitanitokea, nitapeana. Kitu cha kwanza kutokea alikuwa mtoto wake wa kipekee. The man cried but had no option. So mama alikuwa anaongelea huyo mtu. Akasema nikashindwa, guy, I'm at Hillside na wanasema huyu mtu na mimi simjui, iko Biblia gani? Nikasema okay, yeah, so powerful. Nikarudi nikauliza Mungu, are you serious? What's happening to me? Then an idea came, read the Bible. Praise the living God. The Bible is it's called a logos. It's a written word of God. Wewe unataka ati Mungu aongee usikie. Lakini chenye alishaongea, hapana, hii hapana, hii imeandikwa na watu wengi. Hivyo ndo nilichallengiwa huko na Waislamu. Ni watu wangapi wameandika Biblia? Paul, Moses, wako wapi? Walikufa. Imagine walikuwa wanaishi pamoja? Hapana. So Biblia tukisema imechanganyikiwa, tunadanganya ni yenyewe. Na Qurani mtu mmoja tu aliandika. Okay, yenyewe hii nataka yenye mtu mmoja ameandika. Until I got a revelation that the author of the Bible is the Holy Spirit, not a man. Praise the living God. You know what a Bible means? B stands for basic, I, instructions. B, before. L, living. L, E, earth. This is a A manual that you use while on earth. Zile vitu zote zenye zimetajwa hapo ni zenye wewe unafaa utumie ukiwa hapa duniani. Praise the living God. Kwa sababu ukienda kuna mahali utaenda the Bible haitakuwa, but you can use the Bible as a manual. Watu wengi tunapenda kutumia kitu iko na manual, but we have never gone and time and read the manual. Mpaka ile wakati now things are going wrong, unaenda kwa manual unapata you have been using it wrongly. Kumbe instructions was usiai eka hii kitu kwa direct current, only use alternating current. But you have never, haujai jua kumbe huwa inachomeka polepole. Now imechomeka, unaenda kuangalia unapata kwamba hey, I've been using it wrongly. After watu wamepata challenge, ndio anaendanga kwa Bible. Ama anakuja bishop tu by chance, Holy Spirit imemwongelea, anaongea then inampata. Hiyo ndio yangu. Inasema nini? Inasema Joseph alifungwa. Hata kama alikuwa mtumwa, Mungu alikuwa na yeye. So Mungu ako na mimi vile napitia hii shida. Read your Bible. Praise God. A Bible is like eating food. How many anaweza, ni watu wangapi hapa anaweza chukua chakula aseme hii ni vitamin D natoa niweke hapa. Nataka tu vitamin D sitakula naitoa. You cannot. Praise God. Now just read your Bible even if you don't understand. Just like you're eating food. Yaani unasikia flavor but hautajua itasaidia nini mwili. But let me tell you, that food is helpful to the body. It carries the vitamin that are needed to the body. Praise the living God. A Bible is like you are planting a seed in you. No matter what, how it grows, you don't know. It begins by blade, then the head, and it matures. Praise the living Father. There was a time Jesus quoted a scripture. Najua mtasema huyu anatupea maneno, si ange nini? Angetusomea hapo. Kuna mahali Jesus alisimama akasoma the book of Isaiah. The Spirit of the Lord is upon me. He was quoting scripture. Leave alone that one. When he was tempted by Satan, hakuongea tu maneno yake, alisema it is written. He countered the enemy by it is written. So listen. Read, hearing, reading, and studying the word of God. Now the problem is TikTok imekuja, watu wanasikiza so much preaching. Hiyo ndio kitu I'm trying to avoid. Wanasikiza so much preaching kwa TikTok, they cannot differentiate the word, the true word of God. Na unajua the enemy Satan also quoted from the Bible. Kuja Sunday school tutakufunza, tutakuonyesha aliquote wapi. Ukijikwaa hautaanguka kwa sababu alisema atatuma malaika wake wafanye nini? Wakushikilie. Sasa hata ukijitupa hautaanguka. Watafanya nini? Watakushikilia. That is from the Bible, the book of Psalm. Praise the living Father. 2 Timothy 3:16 talks about the author of the Bible. Hii kitu ilikuwa inanisumbua sana na Waislamu. But vile nilikuja nikapata hii revelation, every scripture is God breathed, given by his inspiration, and profitable for instruction, for reproof and conviction of sin, for correction of error, and discipline in obedience. Now, here's where the problem is. People don't know that the Bible can correct you. And also, it can discipline you in obedience. And for training in righteousness, in holy living, in conformity to God's will, in thoughts, purpose, and action. It's a breath. Ni Mungu alipumua Kwa mtu ndio mtu akaandika, anaandika, aandiki maneno yake, no. Anaandika, it's like nilikuwa nasoma hii kitabu ya Sons of Ministry by Apostle Nixon. Apostle Nixon had an idea akapeana kuhusu Sons of Ministry. That's a very good book. But nani sidhani kama ni apostle aliandika na akaipublish. Si ndio? Kuna mtu alimpea hii idea. Amwambia now this, hii ndio vitu nataka uziandike correctly, then publish them, zitoke kopi nyingi watu wa. Sasa si ati kwa sababu Bible imekuwa kopi nyingi kwamba it has been diluted. No, it remains. Still have a breath of God in it. Praise the living God. Listen. Hearing and not being a doer is a sin. If you are hearing the word, mimi hapa nafunza spiritual discipline. Yes, umesikia. But hakuna kitu naenda kufanya. There's what called a sin of omission. You are not doing what you know. It's good. This thing is good, you need to do it, but you are not doing it. That is sin. So let's stop sinning. Praise God. Be like the Berean people. These Berean people are Pastor Steve alifunza hapa about the Berean. Najua wengi walikuwa wanacheka wondering now hao ni akina nani? Gone in Acts 17, 11 to 12 hapo utawapata. These people walikuwa wanahubiriwa but they say no. Hapana, iko wapi? Let me go and read it and confirm. And when they confirm, now they believe, and many were converted. Praise the living Father. Why not set yourself the target of reading part of the Bible every day? Just read it every day. Ask God to help you to put into practice the things you learn from it. Now the Jews, that is in Acts 17:11. Now the Jews were better disposed and more noble than those in Thessalonica, for they were entirely ready and accepted and welcomed the message concerning the attainment through Christ of eternal salvation in the kingdom of God, with inclination of mind and eagerness, searching and examining the scripture daily to see if these things were so. Those are the Bereans. Praise the living Father. It's my time. Hey, my time has gone. Let me, acha hii nimalizie tu kwa haraka. Hizo zingine ndawapea mwende mjisomee kwa nyumba. Giving. Giving is a discipline. Hapo nikiongea, najua I'll be an enemy of many. Praise the living God. But giving is a spiritual principle. And it's a spiritual discipline. And that's where the enemy fights. Because he knows prosperity comes from that area. Praise God. It's through giving that you receive. Ama Biblia haisemi hivyo. Inasema, si ndio? Hii kitu kwanza Apostle Fred amefunza sana, proper giving. It's only that tungekuwa tunakuja revival vile tuko tu hivi wote. Hey, we could be transforming. Now the problem is, hata hiyo kitu hata ipelekwe usiku penye utapata time, you won't come. Utasema, you have so many excuses that utasema, okay, hiyo imekuwa night sana, nitachelewa kuja kwa nyumba. Okay, wacha tuifanye saa 11 ishe saa 1. Hiyo ni mapema sana. You have a lot. Na unajua it's only the enemy who gives excuse. There are so many anakupea. If you can, you can choose from them. Leo amepea watu the weather na zingine. So you can choose, hii weather hainifavor kwenda kanisa. Hata bishop akiweka hizi gypsum alisema hapa ndani kutakuwa na baridi, hata yenyewe huko kuna baridi, siendi leo. Wacha jue kiwaka ndio ndaenda next time. Praise God. Deuteronomy 8:18. God says, but you shall earnestly remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore to your fathers as it is this Day. You know, where the challenge comes is, kuna mtu kwa kazi, they were giving presents. Kuna a client alikuwa ameamua apeane presents. So akasema niko na wafanyikazi wangapi? Akanunua shopping Carrefour mzuri sana, then na 10K kwa envelope. Akapeana, akapeana, akapeana. Hao akasema thank you. There was a last person. Huyu mtu ni pastor. Akakuja, wakamwambia yako iko huko, client amekungoja. Akaenda apewe. Kwenda kuchukua, alisema may God continually bless you. Never knowing that guy does not believe in God. Huyo mtu alimwambia okay, thank you very much. Let me just have that envelope. Akachukua na akachukua hiyo shopping na akamwambia listen, when I drive my vehicle from here to work, have you ever seen me going with God? Every month, does God pay me anything? Ama it's my company that pays me. Na nikilala hapa nisiende kazi, do you think your God will come to give me what I want? Huyo jamaa hakumjibu. So hizo goods zilienda hapo. Sasa when the guy was giving me story, nikamwambia relax, relax. Deuteronomy inasema nini? Unajua God gives you power to get that wealth. Huyo mtu hajapata hiyo revelation ya power. Praise the living God. Hajapata hiyo revelation ya power. You can read Acts 10 about Cornelius. He gave so earnestly that hata alikuwa Gentile, but God alimconsider because of giving. Solomon gave, praise God, and even David hakutengeneza the temple, but the giving Mungu aliifikiria. Praise the living Father. Now even Jesus talks about giving. Kwa hiyo Matthew 6. Hillside are a blessed. Hii tuliongea na Teacher Mercy. You know, hata hizi vitu nasoma ni Teacher Mercy tulikuwa tumemaliza hapa evening prayer, nikamwambia, hey, I've been chosen to preach and nitakuwa hivi sasa, what will I, nitasema nini? Akaniambia, listen Teacher Frank, si wewe unafunza Sunday school. Don't struggle, don't struggle. Enda kwa vitabu ya nini Sunday school ile umefunza, chukua. Na hiyo kitabu ndio nilikuwa nataka niwaonyeshe hizi preaching zinatoka kwa hiyo, kwa sababu ukiiona pale chini utaikanyaga tu, utasema hii ni ya watoto. Thank you, thank you, thank you my leader. Look at it. Mko na bahati nawafunza level 4. I was to teach level 1, level 2 ile yenye nafunza. Praise God. But mko na bahati nafunza level 4 ile ya nini yenye Teacher Mercy anafunza. So akanisaidia sana. Na tulipokuwa tunaenda na yeye pale chini, we spoke something. Na wacha niwaambie as I'm winding up. Tulisema hivi. Nilimwambia, you know, mimi nikiangalia Hillside is so blessed. Wako blessed, but the problem is we have not, hakuna revelation kwamba we are blessed. We are dwelling on complaining more, kwa sababu you can look, Bishop anaenda paka kwa WhatsApp kusema please this revival, give, give, give. Watu wanaiangalia tu hivi, wako tu hapo. Mtu ana struggle between the flesh and the spirit. Anasema kuna flesh spirit namwambia give and I will give you back. But flesh inamwambia that's the only money that you have. If you give, think of tomorrow. What about their children wenye wanatoka shule? Watakwambia tunataka nini na pesa umepeana. Do you think huyo bishop ata? So anakuwa anachanganyikiwa. Praise God. But if you can give that little, that hiyo yenye umegwamilia tu, ukipeana, hata hizi revival zote zinaweza enda smoothly because umepeana. Na believe me, hapo ndio prosperity inaanzia. Kwa sababu hata Paul alisema about, alikuwa anaambia the Corinthians about giving. Hiyo giving yao. Praise God. Let me conclude. When Christians are walking through difficult times, ama let's call it the valley of the shadow of death, most questions they say is why?
God, why? Why? Because they are young in spirituality. Let me tell you, it's not, don't ask why when you know that God is sovereign. Praise the living God. If we know who he is, if we know whose character and ways are, we cannot ask such a question. We need to look for peace, knowing he is in complete control of the situation. Praise the living God. That's why Daniel chapter 11:32 says, those who know their God. The challenge may come, but there are those who know their God. They will know, my God, he challenge haiwezi ni. That's why in the book of Isaiah 43, 1-6 says, you will walk through challenges. Fire, water, rivers, kama hizo Jericho vile ilikuwa. When you pass through the waters, I will be with you. And through rivers, they will not overwhelm you. When you walk through the fire, you will not be burned or scorched, nor will the flame kindle upon you. Unajua, mwenye amesoma science sana atapingana na hii. You cannot go through fire na isikuchome. But sasa atapingana the word of God. But God anakuambia, I'm the sovereign. Praise the living God. Romans 8:28 says what? God can cause all things to work together for good. Praise God. All things. Haimaanishi only good things. No, they are bad things, but he can cause them to work. You know, I have a child who is challenged. Anaitwa Dylan. Dylan akizaliwa kwanza, the first thing, alikuwa na scalp. Kulikuwa na kitu imekauka hapa kwa kichwa. Kubwa sana. Ai! Tukashindwa what's happening. So tukampeleka hospitali, wakakuwa wanamwagia kitu kama anointing oil hivi. Kila saa tunapeleka, inamwagwa, inamwagwa, inamwagwa. Hiyo kitu took time ndiye kuja itoke kwa hiyo kichwa. Tukadhani ako fine. Then do you know up to now, sasa anaenda almost ako 3 years, anaenda 4, hajaongea. Not spoken a word. Ako tu hapo hivyo. So until I got this scripture, it says, sometimes challenge may come, but God is making them to work. That's a plan of God for your good. Now the enemy atadhani amekuweza. No, don't say the battle is over until God takes it over. When God takes over, it's on your side. That's victory. Praise the living God. Let me finish by saying this. Victory is not final defeat. Victory is not final and defeat is not fatal. If we succeed today, we give glory to God because the best is yet to come. If we fail today, we submit to God's will because the end has not yet come. That is Christianity. Praise the living God. Wacha nimalizie hapo. Let me welcome our dad the house. I know people have been blessed and Dad, welcome, welcome.
Wow, we want to thank God for that great sharing. That is someone that was